Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ni somo la 13 la robo hii ya 4 mwaka 2024. Ni somo la mwisho kabisa la robo hii. Robo hii tulijifunza mada kuu isemayo mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Na somo la 13 juma hili litaenda kuangazia hitimisho, kumjua Yesu na neno lake. Hii ni Disemba 21, siku ya Jumamosi. Somo la juma hili limejengeka katika kitabu cha Yohana 21, Yohana 11 aya 9 na ya 10, Yohana sura ya 8 aya 42 hadi 44, Yohana sura ya 4 aya 46 hadi 54, Timotheo wa pili sura ya 3 aya 16 na Yohana sura ya 15 aya kwanza hadi 11. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Yohana sura ya 5 aya 39 likisema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Injili ya Yohana kama ya Marko inafikia hitimisho kwa kukutana huko Galilaya. Somo hili la mwisho juu ya Yohana linahusika na mkutano huo, lakini linaunganisha na mada ya jinsi tunavyomjua Yesu na neno la Mungu inayopatikana pote katika Injili ya 4. Ingawa walikuwa na Yesu kwa zaidi ya miaka mitatu, wanafunzi kwa kiasi kikubwa walikuwa bado hawajajiandaa kwa ajili ya kusulubiwa na kufufuka kwa Yesu. Ingawa Yesu alikuwa amewaambia mara kwa mara kile ambacho kingetokea. Jambo la kusikitisha ni kwamba hawakumwamini. Sisi leo tunaweza kuwa katika hatari ya kufanya vivyo hivyo, kusikia au hata kusoma neno la Mungu, lakini tusilisikilize, kutodumu kwalo na kutolitii, yaani kutolikubali kama nuru ambayo inapaswa kuongoza mawazo na matendo yetu. Cha kusikitisha, pengine bila kujua, hapa ndipo Wakristo wengi sana walipo. Katika hili juma letu la mwisho katika Injili ya Yohana, tutaangalia baadhi ya mambo muhimu ya Injili hii ambayo yanaweza kutusaidia kwenda zaidi ya ujuzi wa kujifunza tu juu ya Yesu, badala ya kumjua kwa uzuri zaidi na kudumu kwa karibu zaidi, kukaa ndani yake na katika neno lake. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Disemba 28. Katika siku ya Jumapili tutajifunza kukutana huko Galilaya. Jumatatu, kudumu kumtazama Yesu. Jumanne, nuru na giza. Jumatano, teolojia toka juu au toka chini. Alhamisi tutajifunza kukaa ndani ya Yesu. Na katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Hii ni mada ya 13 robo hii ya 4 mwaka 2024. Miisho ya mada hii inatuelekeza katika mada ya kwanza ya robo ya kwanza ya mwaka 2025. Jipatie nakala yako, maana sasa zinapatikana katika maduka yote ya Adventist Book Center. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.